Vigelegele. Nakwambia iwe usiku ama mchana tutaondoka. Iwe usiku ama mchana mbinguni tunaenda. If it is a day or night, we will go to heaven.
Oh, kumbe ni kizungu.
Amen.
Tutaondoka
That is true. When London is night, Tanzania is afternoon, we will go to heaven. No matter what.
Amen. Yes, hallelujah.
No matter the situation. No matter the hour. When Jesus come back, oh, will be captured.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Tutanyakuliwa.
Iwe usiku ama mchana, tutaondoka.
Sasa pole pole. Come, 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 come.
Hey, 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 hey.
Come here. I will teach you how dance.
Iwe usiku ama mchana, tutaondoka kwenda mbinguni.
Day or night.
Iwe usiku
Jerusalem. We will be in Jerusalem, heavenly Jerusalem. We will dance like this in the new Jerusalem.
Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna.
We will sing Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Sing, sing, sing.
Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Sing, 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 sing. Sing, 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 sing. Sing, sing, sing.
Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Sing, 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 sing.
Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Yeah.
Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Hosanna.
Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Up, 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 up.
Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Hey.
Hosanna, hallelujah, Hosanna. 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 Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Hey, hey, hey. Hey, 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 hey.
Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Hey, hey.
Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Ta, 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 ta.
Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Hey.
Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Mbinguni.
Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Hey, hey.
Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Cha, cha, cha.
Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Hey. Hallelujah.
Hosanna, hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hosanna, Hallelujah.
Hosanna. Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu.
Kuna raha ndani ya Yesu. Nina furaha na ushirika nikimtegemea Mwokozi.
Kabisa. Yes.
I'm happy in the church if I depend on Jesus.
Yes. Amen.
Yes. Hallelujah.
Amen.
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 Nasikia raha.
Yes. Hallelujah.
I feel good.
Yes.
I'm so good. Praise the Lord. Praise the Lord. Ongea Kiingereza hata kama hutaki. How are you?
Hallelujah. So good. Yes.
We are good now.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Yes.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba.
Ni mkono wa Mungu
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haikawa rahisi kufika hapa, ni mkono kweli. Oh,
Haijawa rahisi kufika
Paulina
Kufika hapa
hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba,
was not easy to be here.
umenibeba,
There is a hand of God
umenibeba,
umenibeba,
carried me.
umenibeba, ni mkono, ni mkono.
umenibeba, ni mkono wa Mungu
Hallelujah.
Umenibeba.
umenibeba.
Lau kamata kitu yako ile pale. Wewe
Nina furaha na ushirika
njoni kwenye ushirika.
waaminio wanauweri
Really luxury
Nikitegemea Mwokozi.
to depend.
Neno la Mungu ni nuru yangu. Nastarehe katika Yesu.
The word of God is my light. I'm relaxing into Jesus.
Raha ya kweli moyoni mwangu.
Oh,
Nikitegemea Mwokozi.
oh, oh, oh,
Mwokozi. Neno la Mungu ni nuru yangu.
Jesus.
Nastarehe katika Yesu.
Oh, oh,
Ni raha. Haleluya. Haleluya, raha. Kwa Yesu daima.
Raha. Relax.
Ni raha. Haleluya. Haleluya, raha. Nastarehe katika Yesu.
I'm relaxing into Jesus.
Hallelujah. Imba raha. Haleluya. Haleluya, raha. Ndio Bwana, kwako kuna raha. Daima, daima.
Oh,
Imba raha. Haleluya. Haleluya, raha. Na starehe kwako Yesu. Yesu. Hallelujah.
Raha.
Hallelujah.
Kwa Yesu raha.
Hallelujah.
No fear.
Woga, huzuni zinaondoka.
Fear and worry are departing. If we depend into Jesus,
Na farijika moyoni mwangu.
I'm being encouraged in my heart.
Woga, huzuni zinaondoka.
Fear and sorry are going away. When I depend into Jesus,
Na farijika moyoni mwangu.
I feel comfortable. I'm relaxing into Jesus.
Imba raha, haleluya raha, haleluya raha.
Relax. Relax.
Daima, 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 daima.
Relax. Relax.
Imba raha, haleluya kwa Bwana, tunaimba daima.
I'm relaxing into Jesus.
Imba raha, haleluya raha we, raha kwa Bwana. Daima, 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 daima. Imba raha, haleluya kwa Yesu, haleluya raha. Imba raha, haleluya raha, haleluya raha. Imba raha, haleluya raha we, haleluya raha.
Relax. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh,
Hallelujah. Ni mkono wa Bwana umetubeba.
hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Ni mkono wa Bwana umetubeba. It's the hand of God which carried us up to this time. Sasa wakati huu kama kuna mtu ana ushuhuda wowote ambao katika kipindi ambacho tumekuwa hapa umeguswa na jambo lolote, karibu hapa mbele utoe ushuhuda.
If there is anyone among us who has a testimonial, we invite him or her in front here to say something.
Yeyote ambaye ana ushuhuda.
Anybody around us, please?
Wakati tukiimba huu pambio, rudi hapo. Amenitendea.
Yes.
Yeyote aliyetendewa kitu na Mungu atakuja ashuhudie wakati tunaimba amenitendea.
Any,
I believe God has done something to you. Kama kuna mtu ametendewa chochote mahali hapa, tukitulia huu wimbo utakuja useme chochote ambacho Bwana amekutendea. Hallelujah. Kuna watu wametendewa vitu mahali hapa. Amenitendea, amenitendea, amenitendea,
Amenitendea, Emmanueli amenitendea, Emmanueli amenitendea,
amenitendea, Emmanuel,
Amenitendea,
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 amenitendea.
amenitendea, Emmanueli amenitendea.
nani?
Stop.
Hallelujah. Hallelujah.
Haya, aliyetendewa aje hapa.
Hallelujah.
Umetendewa jambo gani na Yesu?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Namshukuru Mungu kwamba leo nimerejeshewa.
I thank the Lord. Today there is something come back into my life.
Nikiwa nasoma nilikuwa natamani kuwa pilot.
When I was in school, I liked to be a pilot.
Na nilikuwa nina uwezo mkubwa kwenye masomo ya science.
And I will have ability in science subjects.
Lakini nilikuja nikakata tamaa na kurudi nyuma.
I have been discouraged and go back.
Wakati nikiwa nakata tamaa nikapelekwa masomo ya biashara.
Yeah, when I was discouraged, I go to business studies.
Nikiwa masomo ya biashara pia nilikuwa napitia wakati mgumu kiasi kwamba nilikuwa nakata tamaa.
Even in the business studies, also I was being discouraged.
Mpaka namaliza shule nimepangiwa chuo cha biashara, ni neema ya Mungu.
Even when I completed my school, I'm going to college, business college. It is just by grace.
Baada ya kuona nyumbani hata ada ni ngumu, bado nilikuwa nakata tamaa.
Even at home, there is no school fees, but I was going on be discouraged.
Lakini leo nimepata kitu,
But today, I received something
kwamba nisiwe mtu wa rahisi kufukia ndoto zangu.
that I'm not supposed to be somebody who bury their dream. Hallelujah.
Amen. Yes.
I refuse to bury my dream.
Anakataa kufukia ndoto yake.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Hallelujah. Pilot wetu huyu.
Hallelujah.
Glory to God. Receive it in the mighty name of Jesus. Ripokoposata. Rimozandaramanta. Tenemekikopokos. Yes.
Hallelujah.
Nani anataka pilot afukie ndoto zake? Wakati missionary anataka hawa anaruka na helikopta kwenda Dodoma, kwenda Dar es Salaam.
Yes. Hallelujah.
Nani anafukia nyota ya mtu?
Amen.
yes.
Who is burying the dream of
Yes.
Yes.
pilot? We need a helicopter to preach the
Hakuna,
Hallelujah.
last day gospel.
Hallelujah.
We need a aeroplane.
Hallelujah. Yes.
We need a helicopter to
hakuna.
Hallelujah.
go side by side.
Yes.
Rama kapoko sekita.
Hallelujah.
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 Yes.
Hallelujah.
Amenitendea.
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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi pia nina ushuhuda ambao ninaweza nikausema katikati ya watu wanaonisikiliza.
Even me, I have a testimony which I can say between the people.
Mimi destiny yangu ni kuhubiri Injili.
Mimi, my destiny is to preach the gospel.
Lakini nimekuwa nikikutana na changamoto nyingi katika eneo hilo.
I have so many challenges in that place.
Lakini kupitia mahubiri ya mtumishi wa Mungu
But through the preaching, today's gospel preaching,
na kupitia ushuhuda aliyoutoa hapa,
through her testimony,
imeni encourage mimi kuiongeza imani yangu
it is encouraged me to increase my faith
kwa ajili ya kuliendea kusudi ambalo Mungu ameniwekea.
in order to go for the purpose of God.
So ninamshukuru Mungu sana.
Yeah.
Amen.
Yeah. He's thanking God for that. Hallelujah. Amen.
Amenitendea,
Amenitendea.
amenitendea, Emmanuel, Emmanuel, amenitendea, Emmanuel, amenitendea.
Amenitendea. Nani? Nani? Sema.
Hallelujah.
Amekutendea nini Mama Patandi?
Amenitendea makubwa sana kwenye semina hii. Namshukuru sana Mungu kwa sababu haikuwa rahisi kufika hapa. Lakini nikapambana, nikamwambia shetani pisha nipite.
Haikuwa rahisi.
Nikafika hapa.
Amen.
Yes.
Nikakuta somo la kutawala na kumiliki.
Nakumili.
Mungu anasubiri ukanyage.
When she was here,
Na kiwanja hapo, na kiwanja.
she heard the word of to have dominion and authority in our areas. She have a plot somewhere.
Yes. Na kiwanja hapo Kikatiti. Yaani ikawa ngumu kujenga, tukanunua mabati yakaoza hapo chini. Kiwanja hakijengeki.
In that plot, they bought iron sheet, but they cannot build the house.
Amen. Sasa kwenye semina hii nikaambiwa semina Kikatiti, nikasema huko huko yananihusu, nikaja. Kufika hapa namshukuru Mungu, somo lililokuwepo ni hilo la kunifundisha.
That subject of dominating, that teachings help her to dominate that plot.
Amen. Kuna mistari mingine tunaweza tukasoma tu kimazoea tu, lakini hatutendei kazi.
Sometimes we can read the verses of the Bible and not putting into practice.
Baada ya kuja kwenye semina hii nikatiwa hamasa kwamba unatakiwa uchukue hatua bila kujali una uwezo gani, una kitu gani. Kanyaga.
I have learned that if you want to dominate somewhere, go and put your step over there.
Amen. Haya, akatoa mfano kwamba makuhani wakati wa Yoshua waliambiwa kanyaga maji. Sasa wanakuta maji yamejaa, tukikanyaga yatatubeba, lakini wakafunga, wakaenda, wakakanyaga, maji yakakimbia, wakavuka. Ndivyo ilivyokuwa.
There, I have learned that example of the priest who put their feet on the Jordan River. That is why that river started to go away. Without putting step somewhere, you can just stay with that thing.
Amen. Sasa nami nikapata somo kwamba napaswa kukanyaga, kutawala na kumiliki. Na maombi ya ile ya Ijumaa yale yakanifungua akili kwamba kuna roho za wenyeji, za mizimu zinashindana na wageni kufanya kitu hapa. Jinsi tulivyoomba mazingira haya yakafunguka, nikajua kumbe na mimi natakiwa kwenda kufanya kitu kama hicho pale.
Yeah, that there are so many spirits which are resisting our things, so that I must go even in my house to pray so that everything could be open.
Kwa hiyo leo nikawa nimepanga kabisa baada ya ibada asubuhi, saa za mapumziko niende kule, lakini adui akajaribu kunizuia.
So I have planned to go over there to do what I have been taught.
Nimepanda gari. Nimepanda gari, namwambia nishushe naishia hapa kwenye ibada, kanipitiliza kituo cha kwanza pale kwenye kiwanja. Nikamwambia shetani, umeona ulivyoshindwa?
Okay.
Wamekataa kunishusha hapa saa ya ibada, wakaenda kunishusha kule kule, waliponishushia ndio kiwanjani hapo.
Okay.
So I was coming here, but the car passed me there up to my plot so that I can do something over there.
Basi nikaingia nikaanza kushandarize. Kila nikisema namwaga damu naona nanena tu nanena tu nanena tu nanena masaa yote. Nikazunguka kama tulivyozunguka hapa, nikapiga nikapiga hadi nikajisikia shwari.
So I got to put my practice to my plot down over there, then start to pray as we are praying here, so to deliver that plot.
Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba waliokufa hapa na pale wamekufa na Bwana amenitendea.
Amen. Tendea.
Amenitendea.
Amen. Tendea.
Oh, Emmanuel.
Emmanuel.
Amenitendea.
Hallelujah.
Amen.
Sister Esther, you are welcome to just say bye bye. What word you have?
Dada Esther, karibu ili useme kwa heri.
Yeah. Say the word, the last word in Tanzania, in Kikatiti. This place is,
Karibu, karibu.
and welcome, welcome.
Welcome, yeah, welcome, welcome.
Shalom, kanisa.
Shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom. I won't just bury it. I can't just bury it. Amen.
Sitaweza kuzika hicho kitu Mungu alichonipa, sitakizika kamwe.
Amen.
I refuse to bury my dream.
Amen. Yes.
Nimekataa kuzika ndoto yangu.
Amen.
If today's message can revive an evangelist and a pilot, all glory goes to God.
Kama ujumbe wa leo umefufua mwinjilisti, umefufua pilot, nasema ni utukufu kwa Mungu.
Amen. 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 Yes.
Hallelujah. When the Lord gave me this message 4 years ago,
Wakati Mungu ananipa huu ujumbe miaka 4 iliyopita,
I preached it in London.
nimewahi kuhubiri London,
It has never impacted the people's life.
haikuweza kugusa maisha ya watu,
Because that message is for Tanzania.
maana huo ujumbe ulikuwa kwa ajili ya Tanzania.
Amen.
Praise the Lord.
Yes.
I myself,
Mimi binafsi
I have faith.
nina imani
I will not bury my dreams.
sitazika ndoto zangu,
Amen.
Because the Bible said to Ezekiel,
maana Biblia inasema kwa Ezekiel
it said the message you preach,
kwamba ujumbe uliohubiri,
it first should resurrect inside of you.
maana huo ukihubiri ujumbe unaanza kufufua vya kwako kwanza.
If your message you preach cannot convict you,
Kama injili unayohubiri wewe mwenyewe haikugusi, huo sio ujumbe.
it's not a message. You're just preaching to. I myself have faith today that I will not just bury my dream to preach the gospel. I will not just bury my dream to do the work of God. I will keep on pushing.
Mimi mwenyewe imenifundisha kwamba maono niliyo nayo ya kuhubiri injili niendelee kuyasukuma, sitayazika hata iweje.
Amen. Amen. Amen.
I want us to go home and realize the life of the Shunammite woman. It was a dead child. There's nothing in that child's life.
Maisha ya yule Mshunami, kale katoto kake kalikufa kabisa, hakakuwa na uhai ndani yake.
She refused to bury that child.
Aligoma kuzika mtoto wake, akachukua mtoto
She took the child to the Lord. Let us go tonight, midnight. Let us raise up at midnight. Cry to God to resurrect back
Yes.
na kuambia, lia kwa Mungu afufue hizo ndoto zako.
that dream.
Yes.
Hao watoto hakuna kuwazika, lazima arudi kwako.
The Lord just reminded me something.
Unajua, imenikumbusha kitu,
The life of Lazarus.
maisha ya Lazaro.
He died
Alikufa
3 days, 4 days.
siku 3, siku 4,
The Lord raised Lazarus back.
lakini Bwana wa mabwana alimfufua Lazaro.
What did Mary said? He said, Lord, it has been 4 days.
Alisema, Maria akasema, Bwana, siku 4 ananuka sasa, hakuna tumaini tena.
It smelled. There's no hope. There's nothing that you can open Lazarus.
Hakukuwa na tumaini lolote kwa Lazaro.
Me, I look at Lazarus' story. I said that's one of the most hopeless story that I never thought that life would come on it.
Nilipoangalia historia ya Lazaro nikasema, yani kwa muujiza, hakuna muujiza ambao ungetokea hapa.
Lazarus loved Jesus.
Lazaro alimpenda Yesu na Yesu alimpenda Lazaro.
And Jesus loved Lazarus. But when he was sick,
Wakati ni mgonjwa,
the Lord waited.
Bwana alisubiri.
Why didn't he come to heal him?
Kwa nini asije kumponya mapema?
Because Jesus wanted to receive the glory.
Maana kuna utukufu ulitakiwa Yesu apokee pale.
Your situation,
Hiyo hali unayopitia,
the Lord wants to glorify himself in it.
Bwana anataka kujitukuza.
That's why the delay is there.
Ndio maana unaona vitu vinacheleweshwa.
So praise God
Asante Yesu
in that waiting time
katika huo wakati wa kusubiri, wakati huoni kawingu kokote
where you see no cloud. Go and read John 11.
ya
John chapter 11. Read John chapter 11 about Lazarus.
ukiangalia Yohana 11 utaona habari za Lazaro,
You have hope. You have hope.
utapata tumaini.
But I like what he said. He said the sick of Lazarus, Lazarus' situation is not unto death. He said, but it's for the glory of God, that the Son of God will receive glory.
Hapo Yesu mwenyewe alisema huo ugonjwa sio kwa ajili, ni kwa ajili tu ya Bwana atukuzwe.
But he said to the sisters,
Akamwambia yule dada,
he said, what did I tell you?
nilikwambia nini?
If you believe, you will see the glory of God.
Kama ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
If you believe, you will see the glory of God.
Ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
If you believe, you build in that plot.
Ukiamini, uamini tu, hiyo plate unakwenda kujenga.
If you believe, you become a pilot.
Ukiamini tu wewe utakuwa pilot.
If you believe, you become the great evangelist.
Nakwambia ukiamini wewe ni mwinjilisti wa kimataifa, London wanakusubiri. Yuko wapi yule?
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Sema napokea. Hallelujah.
The Lord Jesus Christ
Bwana wetu Yesu Kristo
is not looking for crowd.
huwa angalie eti nyomi, watu wengi.
These are the places he's looking for.
Watu kama hawa ndipo mahali anapoangalia.
Where there is nowhere that all decorations are having golden chairs. The man of God is sitting like he's sitting in a throne of heaven. God is not looking for those places.
Mungu aangalie eti ukimwangalia tu mchungaji amekaa kama kwenye kiti cha enzi fulani, manini madikodiko kibao hapo.
He's looking for the hearts of men.
Mungu anaangalia moyo wa mtu.
The Lord is looking for your heart.
Bwana anaangalia moyo.
He said, do not render me your garments, but render me your heart.
Anasema yeye anaangalia moyo.
You can see some people, they cover the entire head and just leave their nose.
Kuna watu wanajifunika kila mahali, wanaacha pua tu,
But they are the most wicked human beings.
lakini ni watu hatari sana.
What I just want to say today is,
Leo ninachotaka kuambia ni kwamba
let's keep pushing.
endelea kusukuma hiyo kitu.
When you have the dream, keep dreaming. God to give you a divine connection. God will bring a pilot. God will bring somebody. Don't bury it. Pray until it happens.
Nasema kuna mtu Mungu atamleta kwenye maisha yako. Kuna mtu Mungu atakukutanisha naye. Nakwambia ndoto yako usiifukie.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want somebody to tell yourself, I won't just bury it yet.
Mwambie mwenzako kwamba sitaizika hiyo ndoto.
I refuse to bury it.
Nimekataa kuzika ndoto yangu.
It looked like it has no life in it.
Inaonekana kama ndio imekwisha.
It looked like it's impossible.
Inaonekana kama haiwezekaniki.
These are the situation Jesus like.
Angalia maisha ya Yesu.
I was thinking all the time, I think about this. The Lord Jesus Christ, he had about 70 disciples.
Yesu alikuwa na wanafunzi 70.
When they started, Jesus Christ started telling them things that it looks impossible.
Wakati Yesu ameanza kuongea vitu vigumu vigumu,
They started to move away.
chache wakaanza kujikata taratibu,
And he remained with 12 men.
wakabakia 12.
The one even betrayed him.
Na kati yao 12 bado wakawepo na msaliti.
But he trusts 11 men with this world.
Lakini alichagua watu 11 kwenye dunia nzima,
That is me and you.
ambao ni mimi na wewe.
Where we stop, that's where God will stop.
Ambao hatutasimamisha chochote.
But if we're ready to go, God is ready to go with us.
Tutaendelea kumtukuza Mungu. Tutakwenda pamoja na Mungu wetu.
The Bible says, greater is he that is in me than is that in the devil.
Anasema heri yule ambaye analichukua neno la Bwana.
The devil is to paralyze you. That's why he puts so much fear.
Na hiyo ndio ya kuharibu zile hofu zako zote.
If he can fear you, he can make you fear.
Watakufanya uogope.
You are done.
Ukisema uogope tumekwisha.
Praise God.
Bwana asifiwe. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hivi niongezee nini sasa? Si tusimame tumshukuru Mungu wetu. Nasema
Asante.
asante.
Yeah.
Sasa jioni ya leo simama pale ulipo. We are going to give thanks to the Lord for so many things he have done. Mengi ameyafanya kwetu leo.
Yes.
Tutamshukuru Mungu na kumaliza huduma hii. Yes.
Asante.
Yesu
Asante.
Jehova na
Nasema. Hey. Nasema.
nasema
Yesu. Asante. Asante. Asante Yesu. Asante.
Jehova.
Asante.
Asante Shaddai. Asante Bwana wa mabwana. Asante kwa rehema zako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa wema wako. Basi utatukaribishia mchungaji atuahirishie ibada hii. Tunashukuru kwa kweli kwa jinsi mlivyotukaribisha na kututunza.